فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu wana ukumbi na Waislamu kwa jumla, na kuamkieni mwanzoni mwa kipindi hiki kwa maamkizi ya Kiislamu yaliyobarikiwa yaliyomema. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na namuomba Subhanahu wa Ta'ala atuelimishe katika kipindi hiki yale ambayo yatatunufaisha na atunufaishe kwa atakayotuelimisha, na atujalie pamoja na nyinyi na walioasisi ukumbi huu na wanaoendeleza na kuusimamia ikhlasi katika kauli zetu na amali zetu na uokovu katika dini na dunia na akhira. Baada ya hayo tutaendelea insha Allah kukunukulieni maneno ya wenye ilmu na jawabu zao kuhusiana na masuala ambayo mmetutumia. Muulizaji anasema, nimesafiri na kuna aliyoniagiza kitu fulani huko niendako. Nilipokileta nimeamua kumuuzia, yaani nimeongeza faida, sikumpa kwa bei ile ile. Je, inafaa? Jawabu ya wenye ilmu ni kwamba ikiwa amekuwakilisha umnunulie kitu, basi wewe unakuwa ni mu'taman, kwa maana ni amin, yani umeaminiwa na huyo ambaye kakuwakilisha, na kwa hiyo bila shaka unatakiwa uwe nasih kwake, kwa maana uwe ni mkweli kwake, yani usivunje amana yako ambayo amekuamini huyo ambaye amekutaka umwakilishe katika kumnunulia kitu. Kwa hivyo ikiwa kitu hicho ambacho utamnunulia kimepunguzwa bei, basi kile kilichozidi katika thamani itabidi umrudishie mwenyewe. Hata kama umepatana ukapunguziwa bei, basi kile kilichopunguzwa katika thamani vile vile itapasa umrudishie yule ambaye amekupa ili umnunulie. Au kama hajakupa vile vile usimtake alipe zaidi kuliko bei ambayo umenunulia, kwa sababu wewe ni wakili wake, na wakili anatakiwa awe mwaminifu kwa ambaye kamwakilisha. Hata hivyo, unayo haki ya kutaka ujira kwa ule wakala aliokupa wewe katika kumnunulia hiyo bidhaa. Kwa mfano, tokea mwanzo namwambia utanipa ujira katika kukununulia. Kwa hiyo mnapatana ujira gani utapokea kwa ajili ya kumnunulia hiyo bidhaa anayotaka. Au njia nyingine ni kuwafikiana naye tangu mwanzo kwamba wewe utanunua hiyo bidhaa kisha utaileta hapo, utakuja kumuuzia yeye. Kwa maana wewe unainunua kwa vile ikakuahidi ukinunua atainunua kutoka kwako. Kwa hivyo mnapatana kwamba wewe unainunua, ukifika nayo hapa utamuuzia kwa mujibu wa maafikiano yenu. Hivyo pia inakubalika. Ama kukubali kwamba yeye anataka umwakilishe, kwa maana yeye anakuwakilisha wewe ukamnunulie bidhaa, halafu tena uje uongeze bei, hiyo haikubaliki, kwa sababu yeye anataraji kwamba utamuuzia kwa bei ambayo umenunulia. Kwa hivyo ima muwafikiane kwamba akupe ujira wa wewe kumnunulia hiyo bidhaa, au muwafikiane kwamba utainunua halafu utakuja kumuuzia, ndio utakuwa na haki ya kuongeza bei. Vinginevyo itakuwa haikufalii, kwa sababu hiyo itakuwa ni wakala, na anayewakilisha mwingine anatakiwa awe mwaminifu na mkweli kwa yule ambaye amemwakilisha. Wallahu a'lam.